Taarifa yetu ya habari. Mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi Ayubu Mohamed Mahmud ametoa wito kwa wananchi, wafanyabiashara na wadau mbalimbali wa maendeleo kujitokeza na kuchangia kwa hali na mali katika kukabiliana na tatizo la upungufu wa madawati linaloikabili Zanzibar ambayo ina upungufu wa madawati 45,000 huku mkoa huo ukiwa na upungufu wa madawati 33,000 sawa na asilimia 90 ya mahitaji ya kitaifa. Muniri Zakaria anaarifu zaidi.
Niwaombe sana kila aliyoguswa na taarifa hizi basi ashiriki kuchangia madawati kwa kuanzia.
Bwana Ayub Mohamed Mahmud ametoa wito huo katika hafla fupi ya makabidhiano ya hundi ya shilingi milioni 15 zilizotolewa na mkurugenzi wa UR Group of Companies ya jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kukabiliana na tatizo la upungufu wa madawati linaloukabili mkoa Mjini Magharibi na Zanzibar kwa ujumla. Akizungumza na waandishi wa habari, Bwana Ayub amesema juhudi mbalimbali zinaendelea kuchukuliwa na serikali yake ya mkoa, ikiwemo kuandaa harambee maalum kwa ajili ya kukusanya michango itakayotumika kukabiliana na tatizo hilo la kitaifa.
Tujijue tu Wazanzibari kwamba wengi wetu au wote kwa namna moja au nyingine tupo mkoa huu wa Mjini Magharibi. Kwa hiyo kama huna ndugu, una dada, una kaka au una mtoto, na huyo mtoto au hao wote ndio wataja wanahitaji kupata elimu bora ndani ya mkoa huu wa Mjini Magharibi.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa UR Group of Companies Bwana Salim Musa Omar amewataka wafanyabiashara wa Zanzibar wanaofanya shughuli zao jijini Dar es Salaam kuweka kando tofauti za siasa na kuijenga nchi yao kwa kushirikiana katika miradi mbalimbali ya maendeleo ili kufanikiwa kiuchumi na kuondokana na umaskini.
Kwa hiyo ningeomba vijana wenzangu na wadau wengine walio na uwezo kama mimi katika kampuni yetu au walotuzidi wajitokeze kuhakikisha kwamba wale ndugu zetu kule walioko shule tunahakikisha tumewainua, na kesho yaumul qiyama Mwenyezi Mungu atatulipa fungu kama Mwenyezi Mungu alivyoahidi kwamba kullukum ra wa kullukum mas'ilati arra'iyat.
Katika kukabiliana na tatizo hilo la upungufu wa madawati, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein ameunda kamati maalum ya kitaifa iliyopewa jukumu la kukabiliana na changamoto hiyo inayoikabili sekta ya elimu visiwani hapa.